Kwenye upande wa burudani hapa nyumbani tupo na kiongozi na mkurugenzi wa bendi ya Twanga Pepeta, Mama Asha Baraka, ambaye amekuja mbele ya TV kujibu vijembe vya wananzengo juu ya wasanii na watu mashuhuri wakiwemo waandishi wa habari kumwagwa na Chama cha Mapinduzi CCM katika mikutano iliyofanyika Dodoma wiki iliyopita. Anyway, amewataka wote wanaomsema vibaya wanyamaze kimya na amesema hatoacha kugombea kwenye chama hicho licha kila mara akigombea anamwagwa.
Umbea umeanza, tunamwagwa vipi? Mbona nani Babu Tale si mbunge? Mwana FA si mbunge? Sasa tunamwaga kitu gani? Hivi vitu vinategemea na wakati. Kuna kupata na kukosa. Na nyinyi waandishi ndio mnatusakama sana. Sasa tunataka kuambieni hatuachi. Ikija iye na iye na Chama cha Mapinduzi tupo. Ikija uchaguzi wowote tupo. Na wenzangu tulioshindwa nao pamoja, msikate tamaa, tuendelee. Ikija uchaguzi wowote, huo wa kuziba, huo uchaguzi mkuu, huo uchaguzi wa majimbo ukija, wa madiwani, tutagombea na hatukati tamaa hata mkituzodoa.
Moja ya kauli ya Steve Nyerere na kusema kwamba hataki tena shughuli za kujishughulisha na kujihusisha na wajumbe, kwa sababu wajumbe bwana wanaweza kumfanya mtu roho yake kaenda chini kaenda juu. Kuto kutimia kwa kura kwako wewe unaiona imekaa kwenye namna gani?
Mimi kutokutimia kwa kura najiona next time, kwa sababu kura pia tulizopata wasanii sio mbaya sana, ni kura nyingi, na wasanii tunakuwa sehemu chungu mzima tupo. Hata kwenye iena iena hivi kwenye tupo. La, mikutano yote ya CCM wanatutumia si wasanii. Inategemea tu ni wakati. Mungu hajapenda, lakini mimi ndo nakwambia wasanii ambao tumechambwa, kuna wengine wametuchamba, kuna wengine wametupongeza. Sasa kwa wale waliotuchamba, maana tumechambwa sana sisi wasanii kwamba tumeenda Dodoma na watu mashuhuri, hatukupata kura, hatukufanya nini. Sawa, lakini tumethubutu, tupo na chama chetu cha Mapinduzi, tutaendelea na kuwepo. Acheni na umbea wenu, mnapenda sana umbea.
Basi naomba urudi ukae hapo.
Nirudi nikae vipi?
Punguza pressure bwana.
Niweke pressure ni pressure lazima iwepo kwa sababu mnatuchamba. Mkisikia tu ni fulani kapata kura ngapi Dodoma, wewe bora hujajaribu. Wewe bora hujajaza form. Form zilikuwa bure, hazikutolewa hata senti 5.
Dada naomba maji.
Maji ya nini? Utaomba sana maji, maji.
Nataka nikupe maji.
Wewe omba, uniombe. Wewe kunywa wewe maji, kunywa wewe maji.
Kuletee maji. Kunywa maji kidogo.
Na hatutoacha. Mkisikia tu mara Shilole, mara Shabaraka, mara sijui Fred Juma Bei, mara sijui Shaffih Dauda, mara sijui nini.
Naomba maji.
Mmetukalia tu midomo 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 midomo. Hamna la kufanya.
Kaa vizuri hapo.
Nikae vizuri wa nini? Kwani kiti hapo uliwaambia natoza hela?
Rudi hapo. Naomba maji.
Hebu nendeni kwenu.
Akuletee maji ya moto ya baridi.
Kuna wengine ndio wanasoa eti wanaruka mpaka huko kwenye vyombo vya habari. Mbona wao hawagombei? Na kama wagombei wao, mbona hawaiti wake zao kugombea?
Dada naomba maji, niletee maji.
Mbona hawaiti na wake zao kugombea? Kazi kurukaruka tu.
Maji ya moto, naomba maji ya moto. Mpeni maji ya moto mamangu.
Maji ya moto ya nini? Tena mtuache. Mtuache na mtuache, na tutagombea na tutaendelea kugombea. Tena siku hizi tunajiita na majina yetu. Ukimaliza nyuma huko unamalizia na Mama Samia aendelee kuwepo. Hatujali chochote.
Anyway, Twanga Pepeta kama ulikuwa hujui wanakuja na albamu yao ya 15 licha ya muziki huo wa dansi kwa sasa kupitia katika kipindi kigumu kidogo cha kutopata muda wa kazi zao hizo kucheza kwenye vyombo vya habari ikiwemo radio na TV, lakini pia inadaiwa muziki wa dansi umekufa na pia Twanga Pepeta kukosa mashabiki. Je, lina ukweli gani?
Wewe siku nyingine utapigwa kofi wewe. Twanga ipo. Sasa hivi mnatuchamba mambo ya CCM tumeshindwa. Baadaye mtaanza kusema mtamaliza, oh Twanga sijui hivi na hivi. Kuna mtu aishaniambia, unasema sema wewe sio. Mbona wewe Twanga Pepeta amenishinda? Anakuambia nani Twanga Pepeta amenishinda mimi? Anakuambia nani? Twanga Pepeta ipo na itaendelea kuwepo. Ndio maana nakwambia na hii ni albamu ya 15 na itaendelea kuwepo. Tunapiga sisi live band, itaendelea kuwepo. Na kama nikishindwa nitamuuzia Nasibu mwanangu.
Albamu ya 15 hii.
Albamu ya 15.
Nani anasikiliza albamu ya Twanga?
Watu wote wanasikiliza. Iko kwenye YouTube, iko kila mahali. Instagram tupo, Twitter tupo, tena sasa hivi tupo kila mahali kwa sababu tumejua kila kitu kiko kwenye kiganja.
Mashabiki wenu bado mpo nao?
Tena tulichofanya kwa umakini ni kutengeneza mashabiki. Hakuna kitu kizuri kama hicho, kutengeneza mashabiki.
Si tulitengeneza mashabiki na mashabiki mpaka tunao. Na sasa hivi tunafanya kazi kuanzia Jumanne kwa dimandi ya watu ya mziki wa dansi ilivyokuwa kubwa mpaka Jumapili. Kila siku linanguruma. Kila siku tunanguruma na tumejaza. Sasa hivi kuanzia Christmas mpaka mwaka mpya tuko full booked. Wala usihangaike kuwatafuta Twanga Pepeta, tayari tuna kazi za kutosha. Natakia kila laheri Wasafi TV na Wasafi Radio, waendelee kuwepo, waendelee kuwahabarisha watu kwa uzuri kama wanavyohabarisha siku zote, na sisi tunaendelea kuwaburudisha watu na bendi ya Twanga Pepeta. Na ndio maana nimekuambia Jumamosi hii ya tarehe 17 tunatengeneza albamu ya 15 na tutaendelea kuwepo mpaka Christmas, mwaka mpya, hivyo tutaendelea kutoa burudani. Wewe pita tu kwenye mitandao ya kijamii na nini, na Instagram, Twitter, magrupu tofauti, utajua Twanga Pepeta wako wapi.
Na kwa taarifa ambazo hawana ni kwamba mko booked.
Tumejaa, tuko booked mpaka mwaka mpya na hatuna nafasi hata moja, hata hizi kuanzia Jumanne mpaka Jumapili bendi mpaka mwaka mpya tumejaa, tunafanya kazi yetu nzuri, tumejaa, hatuna nafasi. Twanga ni kisima cha burudani. Twanga napiga live band. Twanga ina ujumbe katika jamii. Kwa hiyo wala usijali, tunaendelea kuwepo. Tutaendelea kuwepo na Twanga Pepeta tutaendelea kuwepo. Na timu nzima yupo, Charles Baba, kaka yao Alichoki yupo, dada yao Luiza Mbutu yupo na wengine kibao. Msafiri Diofu yupo, Alidi Chokora yupo, Saleh Kupasa yupo, J4 yupo, Haji Ramadhani yupo, Joshua yupo na wengine wengi. Ukitaka pale kupigiwa gita ndo kama kawaida utakutana na Miraji Shakashia na Jojo Jumanne
Albamu inaingia kwenye digital platform au mtauza kwa CD?
kwenye digital. Mambo ya CD tena ishapitwa na wakati baba. Wewe tena kuna mambo tena ya CD na wewe. Hebu ninywe maji yangu mimi na glasi yangu ya Simba hii.
Si mlibaki nyinyi? Si mlibaki kwenye CD nyinyi?
Tuko baba, tumehama huko. Tuko kwenye mitandao na sisi. Tuko kwenye mitandao.
Toka lini?
Kwanza acha ninywe maji yangu haya na glasi ya Simba. Timu ya kimataifa.